Karibu mtazamaji wa RUYAC TV katika kipindi hiki cha Jungu Kubwa, kipindi kinachokuletea mambo masuala mbalimbali yanayotokea hapa nchini ndani ya juma zima. Na leo katika kipindi hiki cha Jungu Kubwa tunavyo vipengele mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahojiano, ambapo hapa tutakuwa naye mwanamitindo na mbunifu, yeye akitueleza namna gani amekuwa akifaidika hasa katika masuala mazima ya kimtindo pamoja na ubunifu. Lakini pia tutakuwa na makala inayohusu Dom City Show. Hii ni fashion show ambayo ilifanyika hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Utaweza kupata makala yake na kujua undani wake. Lakini pia utajifunza namna ya kutengeneza mlindimo kupitia kibuyu. Hii ni sanaa, namna gani unaweza ukatengeneza milindimo hiyo kupitia kibuyu. Lakini pia tutakuwa na mezani leo ambapo tutajadili kuhusiana na mtazamo chanya. Jina langu ni Restituta Mkongwe. Tupate matangazo mafupi, tukirejea tutaanza moja kwa moja.
Je, wewe ni kijana mwenye kipaji? RUYAC, kituo cha vijana, sanaa na utamaduni Ruangwa, kinakukaribisha kujifunza maigizo, ngoma, muziki, sarakasi, utengenezaji wa filamu na upigaji picha.
Baada ya matangazo hayo mtazamaji, sasa moja kwa moja tunaanza na mahojiano ambapo kama nilivyokuambia hapo awali tutakuwa na mwanamitindo na mbunifu Mary Mwingira, yeye akitueleza namna anavyofanikiwa katika masuala mazima ya kimtindo.
Na mnashukuru sana Restituta Mkongwe kutoka katika studio zetu za RUYAC TV. Na leo katika mahojiano nipo na Miss Mary Mwingira, ni mwanamtindo ambaye anafanya designing mbalimbali na vitu mbalimbali. Labda nisiongee mengi tu kuhusu yeye kwa kuwa RUYAC TV haijapanga kukuacha mbali, tumekuletea karibu yako ili ukapate kujua zaidi ni nini anafanya na kwa nini yuko mahali hapa. Mary Mwingira,
Abe.
karibu sana katika studio zetu za RUYAC TV.
Asante sana.
Natumaini kwamba ni shughuli, ni kazi ambazo umezifanya kwa muda mrefu na una uzoefu nazo.
Ndio.
Labda kwa ufupi, mimi nakujua kwa undani kutokana na vile vitu ambavyo unavifanya, na mtazamaji wa RUYAC TV angependa kujua Mary Mwingira sana sana ni nani?
Okay. Mary Mwingira ni msanii kwa maana ya kwamba ni mchoraji, ni mpiga picha, ni mwanamitindo ila pia ni stylist.
Ndio.
Yeah.
Nashukuru sana. Naomba nijikite katika swala zima la ubunifu wa mavazi. Labda kama sijakosea au sijaenda mbali, mwaka mmoja uliopita niliwahi kuona katika tukio fulani maalum likawa linahusu mitindo fulani ya mavazi kumradhi, na nikakuona unafanya vitu vizuri zaidi, na ndio maana RUYAC TV ikahitaji kuzungumza na wewe. Vipi, ulianza vipi swala zima la ubunifu wa mavazi?
Safari yangu ya ubunifu wa mavazi ulianza kwanza kwenye wanamitindo. Ya, nilianza kushiriki fashion shows wakati niko mashuleni, primary, secondary, advanced.
Ndio. Ndio.
Passion yangu ya designing ilianza wakati nimefika hapa first year baada ya kusoma somo la fashion kwa sababu nasoma fine art and design.
Wow. Kwa hiyo ulichagua au ulienda kwenye sehemu sahihi zaidi?
Ndio.
Nashukuru sana. Vipi kuhusu kazi mbalimbali ambazo umeshazifanya kwa namna moja au nyingine?
Kazi nilizofanya ni nyingi, ni nyingi sana, zikiwemo kuna watu wanakuja kwangu wanaomba niwadesignie nguo za harusi, wengine wanapenda waone hata ile michoro kwa sababu ya shule unakosa muda wa kufanya mambo mengi, lakini huwa kama ni watu wa nje ya mkoa hivi huwa nawadesignia hata kwa sketch nawatumia soft copy.
Mbalimbali.
Kwa hiyo zile design ndo napeleka kwa fundi kushona.
Hongera sana, unafanya kitu kikubwa sana. Mary Mwingira, kuna swali moja ambalo siku zote nilipanga nikionana na wewe nipate kukuuliza. Wewe ni mwanamke imara na shupavu, na tukiangalia kwenye swala zima la designing, uana mitindo, kuna kuwaga na kasumba moja hivi kuonekana kwamba kwa mwanamke hadi kwenye kupita kwenye swala zima la mitindo kunakuwa na njia fulani hivi za uongo na ukweli. Vipi kwa upande wako wewe, au haujapata changamoto yoyote kutoka katika upande wa wanaokusaidia, wanaokusapoti?
Changamoto zipo, ila mimi kwa mimi hapa naona Binti wa kike, yani binti tu, kama anataka kuingia kwenye mitindo, asiweke kwamba mitindo ndo fani yake ya kumuingizia hela, ndo kila kitu.
Ndio. Ndio.
Lazima awe na kitu cha ziada ili huku akikwama anahamia upande wa pili. Ndio.
Aha, nashukuru sana. Na swala la mwisho kwako. Najua kuna faida nyingi sana katika wanamitindo, lakini wengi sana wanaogopa kuona kwamba nikiingia huko nani atanishika mkono, nikiingia huko wale ambao wanatusaidia watakuwa wananifanyia hivi na hivi na hivi. Kuna na wengine wazazi wanawakataza kabisa na watoto wao kwamba wanamitindo umejaa masuala ya kiovu. Umeona, ukiwa mwanamitindo lazima utumike sana sana masuala ya kimwili na vitu kama hivyo. Vipi, ushauri wako ni ushauri gani kwa binti mdada ambaye anaamini kwamba anaweza akafiti kwenye swala la mitindo?
Labda kwa kuongezea, mi mwenyewe nimepitia situationship.
Ndio.
Nakaa kwa shangazi yangu ambaye amenilea na namuitaga mama.
Ndio.
Hili swala la mitindo nakumbuka kuna siku nilimgusia kwamba nataka nijiunge kwenye modeling agency fulani. Wakasema mengi sana. Umefika chuo.
Nimekupoteza. Ndio.
Umefika chuo unataka ujue, yani uonekane sasa ndo nimefika chuo watu wakuone na nini.
Na umefika.
Lakini mimi I had to, yani ilimbidi nisimamie ndoto zangu. Nikamwambia mimi sasa hivi I'm above 18, najua wewe ni mzazi wangu, lakini mimi kukushirikisha hivi sio kwamba ndo naomba ruhusa, no, this is my life yani. Mimi hapa natoa taarifa ili kusudi ukija kuniona kwenye ma event huko usije kashtuka.
Ndio. Usishangae.
Yes. Mimi sijaja kunini. Kwa sababu sometimes unatakiwa, yani unatakiwa sio kusikiliza wakubwa wanasemaje. Unatakiwa ufuate moyo wako na akili yako juu. Uwathibitishie, wapruvie kwamba hiki kitu mnachodhani kipo hivi, hakiko hivyo.
I say, nashukuru sana mpenzi mtazamaji wa RUYAC TV.
Yeah.
Tunaona kwamba ni namna gani Miss Mary alivyopambana na ametufundisha. Kuna kitu kikubwa sana nimefundishika kutoka kwako kwamba sio kila kitu unatakiwa usikilize. Kuna wakati mwingine inatakiwa uweke na mawazo yako pia, kwa sababu ni maisha yako, ni msingi mzima wa kile kitu unachokifanya.
Ndio. Ndio.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka kufika hapa hatuna la ziada. Nilikuwa na mwanamtindo ambaye ametuelezea kwa undani zaidi fashion, vitu vyake anavyovifanya kwa ujumla na yale yote matarajio yake kwa upande mmoja au mwingine.
Ndio.
Mary Mwingira, mpaka kufika hapa sina la ziada. Ulikuwa na mimi Betha Nyoni, asante.
Na baada ya mahojiano hayo, sasa tuungane naye Betha Nyoni akituletea makala inayohusu Dom City Fashion.
Na hii ndiyo Dom City Fashion Show. Dom City Fashion Show ni maonyesho ya ubunifu wa mavazi yaliyoanzishwa mwaka 2019 katika Chuo Kikuu cha Dodoma, ikiwa na lengo kuu ya kuonyesha mavazi yaliyoandaliwa kama sehemu ya mitihani ya wanafunzi wa mwaka wa tatu wa BAFAD. Dom City Fashion Show mbali na ubunifu wa mavazi inahusisha burudani kama ngoma, dance na uimbaji. Lakini pia wanafunzi wanapata fursa ya kukutana na wadau mbalimbali wa sanaa ya ubunifu wa mavazi, walimu na viongozi. Dom City Fashion Show ni zaidi ya ubunifu.
Asante sana Betha Nyoni kwa makala hiyo ambayo tumeweza kuelewa na kutazama namna gani Dom City Fashion ilivyokuwa. Sasa tupate mapumziko, tukirejea tunaendelea na kipengele kingine.
Karibu kwenye tamasha la sanaa na tamaduni Ruangwa kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 Septemba katika viwanja vya RUYAC.
Karibu tena mtazamaji katika kipindi hiki, na kipengele kinachofuata sasa tunaenda kujifunza namna gani unaweza kutengeneza milindimo kupitia kibuyu.
Nashukuru sana Restuta Mkongwe kutoka studio za RUYAC TV. Karibu tena katika kipengele cha Demo Live ambapo leo hii nimeamua kukuletea kitu cha utofauti. Hautakuwa na mwingine zaidi ya Betha Nyoni, utakuwa nami katika Demo Live. Lakini leo hii nimekuletea kibuyu. Kibuyu kimekuwa na majukumu mengi sana na shughuli nyingi sana za kitamaduni. Lakini leo katika Demo Live nitakuhusisha, je, kibuyu kinawezaje kutengeneza mirindimo ya ngoma na watu wakacheza na kufurahi?
Sitakuwa peke yangu katika Demo Live, bali nitakuwa na Hussein Mkambara. Hussein Mkambara, najua kabisa haya sio majukumu yangu, lakini nimependa tu mpenzi mtazamaji apende kujua kwamba leo tutakuwa na kibuyu ambacho kitatusaidia kutengeneza milindimo fulani.
Naam.
Karibu sana Hussein Mkambara katika studio zetu.
Asante sana.
Labda kabla ya kuanza na kuonesho hili maalum ni namna gani unaweza ukatengeneza milindimo kwa kupitia kibuyu, utuambie kwanza wewe ili swala umelitoa wapi? Yaani umelijuajuaje kwamba kibuyu kinaweza kutengeneza milindimo ya sauti na watu wakacheza?
Okay, sanaa yeyote inahitaji ubunifu.
Ndiyo kabisa.
Sawa. Ehe, na ubunifu unaanzia kwenye wazo, alafu unajaribu lile wazo lako.
Swadapta.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kibuyu ukikiangalia huku ndani kuna uwazi mkubwa, si ndio?
Ndiyo. Yeah, nimeuona mpenzi mtazamaji, naweza hata kuingiza mkono huku.
Ehe, ehe. Yaani kuna uwazi mkubwa. Sasa ukiziangalia na ngoma zetu zote ambazo zina nani zinatengenezwa, yani kwa maana ya kutoa sauti, zina uwazi ndani.
Ndiyo. Ndiyo, zina uwazi kwa ndani, ya kabisa.
Zina uwazi ndani. Kwa hiyo sasa hapo ndo wazo mtu linapoanzia kwamba wazo la pili utajaribu kwamba je, naweza nikapata sauti au sio?
Okay, ehe, ehe.
Kwa hiyo ukigusa unaona unapata sauti.
Sauti, okay.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo sasa ukipata sasa sauti, kwa sababu music ni hizo sauti mbalimbali, au sio?
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, kwa hiyo unajaribu yani kwamba nikigusa hapa kunatoaje sauti, nikigusa hapa kunatoaje sauti hapa hivyo.
Yeah. Italeta nini?
Kwa hiyo
Ah, naam. Jamani, nimekuwa na shauku kubwa kiasi kwamba naona kama kiti cha moto. Mpenzi mtazamaji, hii ni Demo Live. Naomba sasa Mkambara, naomba sasa tukakitumie sasa hiki kibuyu, namna gani sasa unaweza ukatuletea hiyo milindimo nikaserebuka. Ah, karibu.
shukran sana.
Ah, wow, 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 wow. Jamani, Mkambara umenikumbusha enzi zangu za kiutamaduni.
Mhm.
I say jambo ni kibuyu ni kizuri, kina milindimo mizuri. Lakini nilikuwa napenda katika Demo Live siku hii ya leo upate sasa kutuelezea kwa undani hiyo milindimo tunaipataje? Yaani sasa nakukabidhi wewe kijiti utuambie kwa undani kuhusu milindimo.
Okay, sasa tunaipata katika shape ya kibuyu.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Hii shape ya kibuyu chetu ukiangalia ndani huku iko wazi, lakini umbo hili hapa ni papana.
Kabisa.
Sawa. Sasa sehemu ambazo zina upana mkubwa, sawa, ukipiga unapata sauti ambayo kidogo nzito.
Ndio.
Sawa.
Iliyoshiba.
Ehe.
Okay.
Na kadri inavyozidi kupungua huku nako pia ukipiga huku, unaona huku huku ukipiga inatoa hapa, unaona hapa hapa, umeona hapa, ukiruku, yani ukifika huku inakuwa tofauti.
Ah, okay.
So unaona, kwa mfano nikigusa hapa na hapa ni tofauti,
Ehe, ndio. Kuna utofauti kabisa. Ndio kabisa.
umeona eh?
Okay, ehe, ehe.
Yani iko tofauti hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa katika huu sasa utofauti ndio unaweza sasa ukatengeneza milindimo kadri mwenyewe unavyohitaji kwa zile feeling zako.
Ndio. Ya ubunifu sasa wenyewe tuliokuwa tunaongelea, naam.
Yani ubunifu wako kwamba unataka kuzungumza kitu gani.
Ehe.
Maanake unajua milindimo huwa inaongea.
Ehe, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo sasa unataka kuzungumza kitu gani?
Ehe.
Sasa hapo ndo.
Aya, sasa hapo kwenye milindimo inaongea. Mimi nahitaji utuambie kwa namna gani milindimo inaweza kuzungumza kulingana na vitu gani na vitu kama hivyo.
Okay. Yaani tukizungumzia hii milindimo, hata tukirudi enzi zile za nyuma, unajua yani kuna milindimo ilikuwa ikipigwa katika jamii, jamii inajua kwamba kuna binti amevunja ungo, sawa, anawekwa ndani.
Ndio. Kulingana na milindimo yake.
Ehe, yani hiyo milindimo.
Hii ni mtu ameolewa, hii ni panda wanaita mbiu sijui ya mgambo.
Ehe, ya ni kweli kabisa, sawa.
Oh, ehe.
Yani na kuna milindimo na mingine ikipigwa, yani jamii inajua sasa kuna mnyama mkali kaingia kijijini, sawa.
Yeah. Kabisa.
Yani watu wanajiandaa, mwenye kutoka na silaha anatoka na silaha.
Ehe. Basi leo kwenye Demo Live utuonyeshe sasa Kwa namna sasa ambavyo wewe umetupanga kutuelekeza katika demo ya leo.
Okay.
Mhm.
Sasa mimi katika hii demo ya leo, kwa mfano, sawa, kuna sauti hii hapa, unaisikia?
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani haya ni kama vile majibizano.
Ndio, ehe, ehe.
Sawa? Yani
Wow, na kweli yani kama kuna majibizano ya sauti fulani hivi.
yeah.
Naam, aha. Hiyo ni milindimo kama majibizano, si ndio hivyo?
Yeah.
Ehe, na aina nyingine tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazipata kutoka katika kibuyu.
Aina tofauti inaweza ikawa, umeona hii?
Mhm.
Sawa, yani mimi nikipiga, umesikia hii sauti ni nyingine kabisa, ni tofauti na hii na hii.
Mhm. Ya, nyingine tofauti na zile mbili. Ehe.
Yani
Ah, mpenzi mtazamaji wa RUYAC TV, kama tunavyoona kwenye demo live leo, mambo ni moto zaidi. Ehe, kitu gani cha mwisho cha ziada ambacho mwana Mtanzania kwa kuzingatia tamaduni zetu angetakiwa kukijua kutokana na hii milindimo ya kibuyu?
Okay, kitu cha ziada kwa Mtanzania kupitia tamaduni zetu, mimi ningependa akijue kwa sababu unajua Watanzania wengi huwa wanadharau hizi tamaduni zetu.
Ndio. Kabisa.
Sawa?
Ndio.
Yaani wanadharau tamaduni, wanadharau pamoja na hivi vifaa.
Mhm.
Lakini dunia ilipo sasa hivi, watu wanataka kujifunza vitu vipya ambavyo hawavijui.
Mhm. Kabisa.
Sawa.
Ehe, ndio.
Sasa sisi kama Watanzania vitu vyetu vingi sana bado havijafika kwa watu kuvijua.
Mm. Wengi, ndio.
Sasa maana yake ni kwamba kama tutavitumia hivi vinaweza vikatufikisha mbali kutokana na upekee ambao upo.
Mm.
Sawa. Kwa sababu kibuyu hiki hauwezi ukipata Ulaya.
Mhm, kabisa. Mhm, wapi zaidi ya ndani ya tamaduni zetu.
Yaani ya huwezi kukipata.
Okay?
Kwa hiyo sasa unakuta wale nao pia yani wakisikia hizi sauti wanatamani na ajifunze, yani ajifunze.
Mm. Wanawie attracted, wanavutiwa.
Kama sio lani kujifunza ni kwa wenzetu, yani huwa yani wanachukua hiki kitu kwa sauti hizi hizi wanaenda kubuni kitu kikubwa zaidi.
Mm. Mm. Mhm. Katika teknolojia sasa. Aha. Na mpenzi mtazamaji wa RUYAC TV, nilikuwa na Bwana Hussein
Mkambala.
Mkambala ambaye ametuelekezea namna mbalimbali ambazo tunaweza tukatumia kibuyu kutengeneza sauti mbalimbali. Na natumaini kwa ukubwa mkubwa sana zaidi na umejifunza na mimi nimeelewa. Na kitu cha muhimu zaidi, tuzijali tamaduni zetu, tujifunze tamaduni zetu ili ziweze kutuletea faida. Si ndio hivyo Hussein Mkambala?
Sawa sawa kabisa. Uko sahihi.
Mpaka kufika hapa naamini sina la ziada. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Betha Nyoni, bila kusahau mgeni wangu Hussein Mkambala. Asante.
Baada ya kusikiliza kutoka kwake Mkamba, sasa tunaingia katika kipengele cha mwisho kabisa ambapo tunaenda kuangalia hoja mezani, mada yetu ikiwa ni mtazamo chanya. Tutakuwa nao watu hapa studio wakitueleza namna gani tunapaswa kuwa na mtazamo chanya. Mtazamaji wa RUYAC TV, kipindi hewani ni Jungu Kubwa, na sasa tupo katika kipengele cha hoja mezani ambapo huu ni mjadala. Mada yetu ya leo ni kujitambua, hususan katika kipengele cha mtazamo chanya. Jina langu ni Restituta Mkongwe, lakini ndani ya studio sipo peke yangu, nipo naye Betha Sylvester pamoja na Hamidu Juma. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Sasa moja kwa moja, pengine mtazamaji anatamani kufahamu nini maana ya mtazamo chanya. Nikianza na wewe Betha.
Kwa mtazamo wangu, mtazamo chanya ni kuangalia jambo kwa upana zaidi ambayo inakuletea matokeo mazuri, ndio unavyojua maana ya mtazamo chanya tu.
Sawa Betha, nitakurudia. Nikija sasa kwako, baada ya kusikia namna gani tunaweza kuwafanya watu wawe na mtazamo chanya, kwa upande wako unadhani kuna faida zozote za kuwa na mtazamo chanya?
Ya, faida zipo nyingi sana. Zipo nyingi ijapokuwa tunasema kuna watu wanasema kwamba penye faida yoyote lazima kuwe kuna hasara, lakini tukizungumzia mtazamo chanya, kwangu mimi naona una faida tu. Kwa mfano hapo Betha Sylvester amezungumzia namna gani sasa unaweza kuondoa mtazamo chanya.
Labda niongeze kitu tena hapo alafu ndo nirudi kwenye swali.
Sawa.
Lakini mara nyingine tunaweza tukaitumia njia ya elimu ili watu wapate mtazamo chanya kuhusiana na jambo fulani ambalo limemfesi mtu. Before watu wanatakiwa wawe wanasoma vitabu mbalimbali, mafunzo ya dini na mafunzo ya kidunia pia yanaweza yakamsaidia kufanyaje kuwa na mtazamo chanya.
Kuwa na mtazamo chanya.
Kwa faida za mtazamo chanya zipo nyingi. Zinaweza, faida ya kwanza inaweza ikamtoa mtu katika tunasema katika hali ya chini ikampeleka katika hali ya juu. Kwa mfano katika issue ya maendeleo tu ya kawaida tuichukulie. Kuna watu wengine wanachukulia kwamba usipokuwa na elimu hauwezi ukafanya jambo fulani au hauwezi ukaendelea katika maendeleo ya kawaida. Lakini huo ni mtazamo chanya. Lakini sasa ili tunasema faida moja ya mtazamo chanya ni kwamba unaweza sasa ukapata maendeleo kutokana na mtazamo chanya. Kwa hiyo ukaamini kwamba kutokuwa na elimu kunaweza kukakufanya wewe uendelee katika tunasema masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
Masuala ya kimaendeleo.
Kwa hiyo kupitia mtazamo chanya tunaweza tukapata maendeleo, lakini sio maendeleo tu katika maisha ya kawaida, lakini maendeleo hata katika watu ambao wenye maradhi. Tutoka kutolea mfano hapo. Kwa ukiwa na mtazamo chanya unaweza ukafaidika zaidi, au wewe mwenye mtazamo chanya unaweza ukaambukiza watu wengine mitazamo chanya, watu wakafaidika zaidi kutokana na mtazamo wako chanya. Yeah.
Asante sana Bwana Hamidu. Sasa pengine tunavyoelekea kumaliza, nianze na wewe Besta, pengine una lolote la kumwambia mtazamaji kuhusiana na kile ambacho tumekuwa tukijadili mahali hapa?
Ya, mimi ningependa kushauri kwamba kutokana na mtazamo chanya unajengwa kwanza ukiwa mdogo na unavyoendelea. Mimi ningependa kwamba yawepo masomo mbalimbali ya watu kuwaweza kuwafanya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Aidha, jambo la kwanza kuweza kutembelea mashule, ukaanza kuzungumza na wale watoto jinsi ya kujijenga, jinsi ya kujitambua wao kama wao, kitu gani kifanyike, jinsi ya kufanya hivi, iwe hivi.
Kweli.
Mimi ningeona iwe hivyo.
Asante. Na upande wako Hamidu?
Mimi ninachomwambia mtazamaji kwamba mtazamo chanya unajengwa, lakini pia unatengenezwa. Na wapo ambao wanazaliwa tu na mindset ya kuwa na mitazamo chanya, lakini wapo ambao wanazaliwa kuwa na mindset za mitazamo hasi. Kwa hiyo mtazamo chanya unaweza ukajengwa kama alivyosema Besta Sylvester kwamba kupitia watoto wetu au jamii yetu, kwa tunaweza tukatoa elimu mbalimbali, elimu za mashuleni pamoja na elimu za mtaani. Sio wote wanaoweza kupata elimu shuleni au wote wana uwezo kusoma na kuandika, lakini tunaweza tukaandaa makongamano mbalimbali tukatoa sasa elimu kuhusiana na masuala mbalimbali, kwa mfano masuala ya magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya ukimwi, masuala pia mtazamo chanya katika masuala ya utoaji wa elimu. Kuna watu wengine wanaamini kwamba ukipata elimu wale ambao wamezama sana katika dini kwamba utamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia mitazamo chanya sasa tunatakiwa tuwagee wale elimu. Kwa hiyo namna sasa ya tumesema mtazamo chanya, wanatakiwa wawe na mtazamo chanya kwa kupata elimu. Elimu hiyo iwe ya kidini au elimu ya kidunia. Kwa hiyo wao wanaweza pia wakawa na mtazamo chanya kupitia kusoma vitabu mbalimbali.
Asanteni sana wageni wetu hapa studio. Bila shaka mtazamaji umeweza kujifunza mengi katika kipengele hiki cha Hoja Mezani, ambapo tulikuwa tunazungumzia mtazamo chanya ambao watu tunapaswa kuwa nao. Nikwambie tu kwamba changamoto yoyote inakupatia fursa. Ukishakuwa na changamoto, mfano mzuri unaweza kuwa na deni unadaiwa, lakini hiyo inaweza kukupatia fursa kwa kutafakari ni kitu gani nikifanye ili niweze kulipa deni la huyu mtu. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo itakuwa ni mtazamo chanya kulingana na lile tatizo ulilonalo. Mpaka hapo hatuna cha ziada katika kipengele hiki. Mwongozaji wa mjadala huu ni mimi Restituta Mkongwe. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea katika RUYAC TV. Bila shaka mtazamaji wa RUYAC TV, katika kipindi hiki cha Jungu Kubwa umeweza kujifunza mambo mengi ambayo tumeweza kukuletea mahali hapa. Jina langu ni Restituta Mkongwe, lakini pia nilikuwa nao watu mbalimbali ambao wamefanikisha kukamilika kwa kipindi hiki. Kwa niaba yao wote nikwambie tu nikutakia wakati mwema na endelea kuifuatilia RUYAC TV.